Mama Esther. Mama Esther. Wewe Mama Esther.
Abena.
Njoo hapa mara moja.
Nakuja.
Fanya haraka. Kwa bado tu umelala.
Eh.
Kama usingizi, yaani jua limetoka bado umelala.
Sasa.
Ah. Esther ameenda wapi?
Ameenda shule.
Ah, ameenda shule.
Mm.
Ah. Haya, tuachane na hayo. Sasa Mama Esther, unaonaje haya maisha yalivyo magumu kweli? Hawa watoto kweli wanaosoma hawa, huyu Esther huyu, tutaweza kweli kuna nini kumtimizia matumizi kwa kweli?
Yaani mume wangu, kiufupi tu, haya maisha mwenyewe ameshanishinda kabisa. Yaani tena kunichosha. Esther mwenyewe bado mdogo. Alafu sasa na mimba. Hivyo unapenda haya maisha yetu? Unapenda jinsi tunavyokaa? Kwanza mimi mwenyewe hapa nina njaa. Hey, wewe wasema tu.
Mke wangu, tuvumiliane tu. Mungu atajibu kwa wakati wake. Ipo siku na sisi hatutalala njaa wala watoto wetu hawatasoma kwa shida. Watasoma vizuri, watafaulu na mambo mengine yataendelea. Kwa kuwa Mungu yeye ni mwaminifu, anajibu kwa wakati. Tuvumilie tu, ipo siku. Wewe si unasali?
Eh, ndio mnasali.
Sasa mbona unapenda kulalamika?
Hata kama mume wangu. Wewe huoni hata maisha tunayokaa kweli? Yaani maisha kila siku tunakuwa tunalala njaa.
Mke wangu, tuvumiliane. Tunaposhinda njaa hivyo, Mungu anatuona. Ipo siku anatukumbuka, anatubariki, tutaishi maisha ya raha ya furaha kabisa. Mke wangu, jisikia amani. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, mimi
Eh, jisikia amani kabisa mke wangu.
Haya, ngoja mimi nikaendelee kufua hapo.
Haya, ukimaliza unyoshe na ile suruali yangu, nataka niingie kwenye mapambano huko.
Haya.
Eh. Haya.
Mama ameshajenga hivi mama. Kumbe inawezekana serikali inaweza kuwa inamtumia ndio anajenga hivi. Ah! Aise, japo tulikuwa tunasoma kwa shida nyingi sana dada. Kwa hiyo nafikiri kwa vile nimeshafika nyumbani. Na hapa mnaishije sasa hapa? Maana baba si unajua aliondoka muda mrefu.